Zile vitu zinasumbua vijana siku hizi ndizo tunataka kuongelea hapa, tujue ama tujiulize ni nini hii inasumbua vijana hivi. Juu vijana kweli wanasumbuka, lakini kitu ya kwanza, hata mgeni akiingia kwa wenyewe si anasalimiananga? Sasa vile umenikubali nikuwe pamoja na wewe tukizungumza, siwaja nikuulize habari yako. Yes. Kwa haraka haraka vile tutaingia kwa shughuli zile nilikuwa niongelee hapa siku ya leo. Sitakukawiza sana na sitakueleza kwa urefu sana, nataka nikueleze tu kwa haraka uelewe. Juu hii ni swali na kuuliza wewe, na swali yangu inakuja hivi: wewe baba yangu, wewe mama yangu, na wewe ni wewe mzazi wangu, uliniambia niende shule nikasome, na ukanipeleka shule mbio mbio ndio niende nikasome. Na wakati uliniambia niende shule nikasome, uliniambia nitakuwa mwerevu. Yes, nishakuwa mwerevu wa vitabu. Alafu ukaniambia kuna kazi zile nitaandikwa, kazi mingi nitazipata after kusoma. Nitapata kazi ya walimu, nitapata kazi ya udaktari, nitapata kazi mingi bila shida yoyote, as long as nimesoma tu. Lakini after kumaliza masomo na after sasa kukua ati mimi niko na tuseme nimemaliza form 4, nimemaliza university, nimemaliza class 8, sikuweza kupata zile kazi uliniambia. Swali yangu inakuja hivi: huenda ingekuwa hizi kazi ulikuwa unaniambilia wakati mimi nasoma silipiwa, juu after kumaliza kusoma sikuziona. Lakini hii swali nataka uitafakari wewe, na ukijibu ujibu wa Kenya na ujibu wale vijana tunamaliza shule na hatuandikwi. Kwani kazi iliibiwa? Na kama kazi iliibiwa, baba yangu, mama yangu, si ungeniambia we una ngezi kama hii kazi iliibiwa na mkoa gani? At least niende huko niwaambie, hata kama mliiba mungirudisha tu kidogo, juu nateseka sana kama iliibiwa. Na kulingana na kale kaakili kadogo tu mimi niko nako, naona kama hii kazi haijawahi ibiwa. Ile kitu ilifanyika after kumaliza hii shule, ni kama kuna mmoja wetu alificha hii kazi, ndio mimi nisiifikie. Na nikuulize wewe kama mzazi wangu, unaweza kuwa unajua nani alificha hii kazi ndio mimi nisiifikie? Hai, sasa hata sielewi ni kufichwa ama ni kuibiwa. Na kila swali nikiuliza, wacha kusema mimi najirudizia, we rudiza swali pahali nafasi yako iko. Juu mimi hii mambo naona nikiongelea saa hii ndio inanisumbua. Hainisumbui juu naijua, inanisumbua sababu nataka kuijua. Kwa hivyo ukiona nakuuliza swali, usiseme si hata umejibu hapo mbele. Mimi sijajibu, ni kusumbuka nasumbuka. Kwa hivyo mimi najaribu kwenda hii njia nakuta ni gate. Nikienda hii njia nakuta ni gate. Nikienda hii njia nakuta ni gate. Nasumbuka kutafuta hii gate ndio nifike sasa nimetokea kwa gate nifike kwa barabara. Ni gate gani inafungukanga? Kwa hivyo usiniambie ni kama najua. Mimi sijui. Ni wewe nauliza. Kama unajua unisaidie na kuniambia nijue kama wewe.
Nimeangalia nikaona, na hii macho hii ya nyama hii, hii iko hapa hii, hii inapoteanga saa ingine inafunganga inafungua. Nimeangalia tu nikaona wewe ulikuwa unang'ang'ana sana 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 sana, mimi nisome, lakini after kung'ang'ana mimi nisome, kwani venye nilimaliza shule ulipumzika? Na sasa kama wewe ulipumzika, mama yangu, baba yangu, ulipumzika kama hujanifikisha pale ulikuwa umeniambia nitapata kazi. Sasa sababu ulipumzika, uliniachia nijipeleke kwenye sijui, ama uliniacha nijueje kwenye mimi nilikuwa nafaa kupata ile kazi ulikuwa umeniambia? Hapa maswali imejaa kwa kichwa, wa kunijibu ni wewe, sababu huenda ukakuwa unajua mimi naweza sema ati umenyamazia. Kwani umenyamazia wakati vijana tunaangamia? Unanyamazia wakati kijana mimi naangamia? Na ninaona mzuri sana na ninaelewa wakati mimi naenda nikikua, wewe kama mzazi unaenda ukizeeka. Sasa wakati utazeeka na pale uliniacha kama sijapata kenye kinginiweka nguvu ndio niweze kukusaidia, utasaidiwa na nani? Sababu ulinisomesha na ukaniambilia kuna kazi kubwa sana nitapata, na ile kazi after kumaliza kusoma sikuipata. Uniambii nani alificha, nikamwambie bwana ni wakati wa kufichua. Una expect nitakuja kukusaidia namna gani? Kusoma nilisoma, sikatai, uliniambia nisome, na mimi nilikuwa na moyo nisome, ndio hata pia tujisaidie, tubadilishe mpaka environment ya kwetu, sababu naangalia naona nyumba zingine hazijakaa poa na zingine zimekaa poa, lakini ni zako. Hapa tuko watoto wengi, kwa hivyo hatuwezi tukatosea kwa ile nyumba yako umejenga. Sasa nakuuliza, mimi mwenyewe huku niacha kama nimepata ile kazi uliniambilia, uli expect dakika ya mwisho wakati wewe unaisha nguvu na mimi napata nguvu, na ujue venye napata nguvu ndivyo nahitaji kukula sana. Ndivyo nahitaji kukula sana. Juu saa hiyo hata niko na mrembo. Isitoshe huenda nikakuwa mimi ni papa ya mtu. Kwa hivyo kuna wengine wamenifuata. Una expect nitakusaidiaje wewe na nitasaidia familia yangu namna gani wakati mimi nitakuwa sikupata kenye uliniambilia? Alafu nikuulize mzazi wangu, swali, uliamua kuharibu pesa hizi mingi hivyo zote kuharibu, alafu zipotelee hivyo? Hiyo ndio ilikuwa plani kweli? Mimi nimekuambia naongea sababu sijui. Kama unajua we ni jibu, na ujibu si mimi tu, jibu wa Kenya, vijana na wasichana wenye tunateseka sababu ya kukosa kazi na masomo tuko nayo, hatuelewi. Ndio maana tunauliza tuelewe. Kama unaelewa, si utuambie basi. Wenda ukakuwa kweli ulikuwa umejitolea na hii moyo wako wote kuuza ng'ombe, kuuza mbuzi, hata shamba nasikia pale kuna jirani aliuza, alafu next mlikuwa mumeambiana juu ni kama wazazi wote mlikuwa mmeambiana after kusomeza hiyo kazi yote kubwa na pesa hizi zote zenyu zote sipotelee hivyo. Ama sasa juu uliniachilia, una expect hii pesa itakuja kusaidia namna gani? Unajua saa ingine mpaka kuna pahali nafikanga najiuliza, hizi pesa si ungenipea tu, hata ungenipea mingi hivi ulipeana, ungenipea kidogo yake nianzize kabiashara kamutumba, akananga kusomea sana, sababu sasa nimesoma shule, nimemaliza diploma niko nayo, Lakini kazi hakuna. Hii pesa yako yote una expect itawahi kusaidia namna gani? Na ninaangalia tu ninaona kazi kubwa inapatikana ni hii ya chaos. Si unaona hapa ya chaos hapa chini kwetu hapa? Hapa karibu. Hapo ndipo chaos inafunguliwa na vijana kubwa. Tunaoza gari tukiwa watu 10, tunapewa 200, 300, tunagawana. Sasa nauliza, hii pesa tunagawana hata inaweza pelekwa nyumbani kweli? Ndio maana inafika pale unasema vijana wameharibika, ati ni wavuta bangi. Sisi tuko vijana timamu, ni vile tumeshindwa. Juu hata maswali zenye tunajiuliza hatupati wa kutujibu. Hiyo hapo ndipo inafika unasema kijana yako hananga akili, kijana yako sio mwerevu. Lakini najiuliza, kama mimi si mwerevu, nilitoka wapi? Wewe ukakuwa ulikuwa mjinga wewe, ndio maana ukapata wajinga. Mimi natambua baba yangu na mama yangu, wewe ni mwerevu. Kwa hivi pia niko na uhakika pia mimi ni mwerevu. Lakini swali ni je, huenda ikakuwa ulifika pahali ukalose hope? Huenda ikakuwa ulifika pahali ukaona kana kama hakuna haja ya usaidizi, wakati niko karibu kumalizia, ukalose hope. Mzazi wangu, najua ungependa sana mtoto wako akisaidika, ndio aache kujiuliza hizi maswali, sababu mtoto wako akisaidika, hata wewe itakuwa better kwako. Juu wewe unazeeka, mimi nikikomaa wewe unazeeka, basi hapo ndipo itakuwa mimi ni wa msaidizi wako. Wakati unaisha nguvu, mimi nitaweza kukusupport sababu nitakuwa na nguvu. Na sidhani unachukia mtoto wako namna hii. Sidhani wewe kabisa kabisa unachukia mtoto wako design eti wewe unaweza choka wakati mtoto wako ako karibu kufaidika. Sasa sababu ni wewe ulikuwa unanionyesha njia na umechoka wakati mimi niko karibu kufaidika. Una expect mimi nikikosa kufaidika na wewe ulifaidika, lakini ulifaidika hiyo kidogo. Hicho ni kidogo tu. Hicho kidogo si ndicho nitaanzia kukuombea Mungu asaidie, asije akakupatia siku mingi, akupee pesa kidogo, ndio kenye uko nacho, at least uondoke ya mapema, uniachie na mimi nikimiliki. Juu kenye uliniambilia sijakipata. Sisemi uende mapema, naweza taka sana uishi hata miaka 100 kama inawezekana. Lakini sasa zile mashida zinanisukuma, zinanifikia mpaka pahali kwa kuona kama namna ni baba yangu, mama yangu uende mapema, ndio ati sasa wewe kenye uko nacho mimi nikimiliki. Sijaaminia na hii maneno ati mama yangu, wewe baba yangu ulifika mwisho wa kunisaidia. Lakini kuna swali moja ningependa tena kukuuliza. Huenda ikakuwa ni mimi hatukusaidiana. Juu naona mimi kama pande yangu nilicheza kama mimi. Mimi uliniambia nisome, nikakubali kusoma. Ukaniambia niende university, nilienda university. Ukaniambia after kusoma mtu anapeangwa diploma. Ndio hii sasa niko na makaratasi kadha wa kadha. Si ya university, ona ndio hii. Na kama mimi nilikuwa kijana nakusumbua sana, mimi ni mimi nilikusumbua sana. Na ni for example, nilikusumbua sana. Hata sister yangu alikusumbua kweli? Na kama sister yangu alikusumbua sana, mom, dad, kama sister yangu alikusumbua sana, mpaka mimi kweli nilikusumbua sana? Ndio ikakuwa umefika pahali kwa kufika mwisho, hautasaidia mimi tena.
Yes, hii maswali yangu nimesema ingekuwa mzuri wazazi wangu Mkenya, Mwafrika, ingekuwa mzuri hii maswali tungiwekea maanani na tujiulize, mbona kijana analalamika? Juu kijana analalamika na alalamiki kwa sababu ni yeye tu, analalamika sababu ameona vijana wenzake ni kuangamia tunaangamia. Sasa hizi maswali nimemuuliza ni mzuri muitafakari vile munaweza kutafakari mpaka mnaonelea mtu akizikwa na msiba, mmoja wetu ametuacha. Hapo naonanga mukiwa mumewaza na mukapata haja ya vile mnaweza kuwa mukizikana, mnasaidiana ndio mpumzize mwenzenyu. Nafikiri mungiweza kufikiria kabisa mkiwa serious kuhusu vijana hawa wenyu, sisi tunaangamia. Vile munawezanga kufikiria wakati kijana wanaoana na msichana, mungiweza kuwaza hivyo, muliwaza mpaka mkaonelea ni mzuri kukuanga na umoja wa kushirikiana kuenda kuthibitisha kuna mmoja anaolewa na kuna mmoja anaoa. Mungiwaza kuhusu vijana sisi tunaangamia, hamwezi mukakosa kutoka na jawabu. Nitamwachia nyinyi mufikirie. Hii kazi munafanyanga kubwa hivyo, munaifanyanga alafu dakika mwisho ikuje kupotelea ikuwe ya bure. Ni swali kwenyu wazazi wangu, ni swali kwenyu. Alafu nini nanyi vijana munajionea mzuri sana tu, hamwezi sema hamuoni, munaangamia. Mkumbuke ya kwamba wakati munaona mmoja wenyu ameangamia, wa pili ameangamia, wa tatu ameangamia, mkumbuke mzuri sana, kuna wakati generation nyingine itakuja, itakuwa ikijiuliza, na ile generation ilikuwa inafanya nini na ilikuwa inajisaidia kivipi? Kwa hivi hata nyinyi, hata kama tumeachwa jangwani, hatujui kwa kutokea, hata ni kama hatukumbuki tuliingilia wapi. Kumbukeni, tunafaa tuungane na sisi tuwaze ni kipi kitaweza kutusaidia. Na kama tumeachwa jangwani, kama tumeachwa katikati ya msitu, hatujui tutatokea wapi na hatujui mwisho wa huu msitu, kule kuna usalama ni wapi, ama kule tunaweza tokea tukue safe ni wapi. Kumbukeni, ni wakati tunafaa kuungana, na tukiungana tufikirie ile kitu kinaweza kutusaidia. Lakini tusipofanya hivyo, my friend, hii generation yenyu Ni kuangamia inaangamia. Sasa swali ni je, mtashikana mkono mkae kimoja kwa uwanja moja, muanze vile mtajisaidia, ama ni kuangamia tutaangamia tuishe tukiwa bado tunategemea wakati wazazi watakuja kutusaidia? Ama ni mzuri tukae kikao ya kufikiria vile tunaweza jisaidia, nao wazazi wakae kikao vile wanaweza kutusaidia, wao wakipata haja yao na sisi tukue na yetu, tuchanganye yao na yetu, tusaidike zaidi. Nyinyi vijana munajionea ile kitu tunafaa kuzingatia ndio gani? Ukipata jibu, jibu Wakenya. Ukipata jibu, jibu kijana mwenzako. Ukipata jibu, saidia watoto wako. Ukipata jibu, okoa Wakenya. Ukipata jibu, okoa generation, tusije tukaaibika. Juu pale tunaelekea, my friend, tunaelekea kuaibika, na wengi wetu tukiwa tushaaibika. Wewe ndio unajitambua hujaaibika, si uniokolee basi nisije na mimi nikaaibika. Juu kuna wawili, watatu, wanne, watano wenye hawajaaibika, na ni wewe sasa naongelesha, si utengeneze vile ama ujaribu vile unaweza tengeneza kulingana na ujanja wako, tusije tukaaibika. Mimi kama kijana nimejijua, wewe kijana unajijua? Na kama unajijua, si tujijue basi. Na ukiwa na swali, si ujibu Wakenya wenzako, si ujibu youth wenzako, si ujibu Wakenya na utuokolee ukijiokoa pia. Asanteni. Kuna swali moja najiuliza. Ushaisikia hata siku moja kuna mmoja wetu ameenda akakosa wa kumzika kweli? Hata wakati wa kitambo hakukuwa na makaburi, hakukuwa na kuzikwa na sanduku ya pesa mingi. Lakini swali ni je, ushaisikia kweli kuna mmoja wetu alikufa akakosa wa kumzika? Ai, mpaka fisi wenyewe walikuwa wanachangia kumzika. Na sasa vile vile tunakuanga tumewekea ati kuna harusi inafanyika leo, lazima tufike pale. Hivyo ndivyo tumewekea kijana yetu akimaliza shule aandikwe kazi. Tungekuwa tumewekea maanani ati mmoja wetu akimaliza shule aandikwe kazi, vile tunaonanga hakuna mwenye anakosa wa kumzika, si hivyo ndivyo ingekuwa? Juu nishaisikia serikali ikisema hata Lang'ata kumejaa, lakini after kusema Lang'ata kumejaa, sijawahi kuta maiti ikiwa imetupwa kwa barabara niione na macho ama kwa uwanja, sababu wamekosa kwa kumzika.
Hivyo hivyo tungekuwa serious kama vile tunaona hakuna maiti unaweza mpata kwa njia amekosa wa kumzika. Tungekuwa serious hivyo kutafutia vijana wetu wenye wanasoma kazi, kungekuwa kunapatikana vijana wenye wanasurura na makaratasi na masomo ni mingi, lakini hawana kazi. Mimi nafikiri ni kukua hatujawahi kuwa serious na kufikiria vile tunaweza kuwa tumezingatia maendeleo. Tungekuwa tunakuanga serious kabisa na kuzingatia vile tunavaa kukuwa tukizingatia maendeleo, hakuna kijana angemalizanga shule akose kwa kuandikwa. Lakini sasa unajikuta ati wanaambiananga kama kwenyu kulikuwa watu walikuwa wameandikwa, hata wewe utaandikwa. Lakini kama kwenyu hakukuwa watu wameandikwa, wewe utakaa tu hivyo. Haifai kukua hivyo, sababu wakati mumeshikana mkono, umesaidia mtoto wa jirani na wa jirani, kwenyu ndiko kutapatikana daktari mkubwa. Na daktari hawezi akakuwa sababu ati ni daktari na ametoka kwetu atatibu mimi peke yangu. Ujue kukipatikana msomi mwanasiasa na akuwe amekuwa gavana ama MP, akuangi gavana kwa boma yenyu, anakuanga gavana kwa wananchi. Na sasa juu si Mjaluo azingatii vile wale wanamaliza shule wataandikwa, si Mkikuyu azingatii vile wale wanamaliza shule wataandikwa, mpaka inafikia pahali kabisa kabisa kabisa, mtoto ako na nguvu na ako na uwezo wa kufanya kazi, unamwambia kama hana experience hawezi akaandikwa. Mimi nikajiuliza, wewe unajua huyu ni msomi na amemaliza kusoma, wewe uli expect juu unakosa kumwandika juu anakosa experience. Una expect experience inanunuangwa wapi? Aende anunue ndiye akuletee. Huyo kijana ni kazi unavaa kumpatia kulingana na wewe ujanja wako wewe unaona, haufai kumweka kazini full force, ama hufai kumweka kazini akiwa main, lakini mchukue na usimuulize experience, mchukue mwanzie kazi chini, ndio dakika ya mwisho utakuwa wewe mwenyewe umemsaidia kupata experience. Lakini kukosa kuandika mtu juu hajakuwa na experience, ai, hapo tunavaa tufungue shule ama duka ya kuuza experience. Ingine, una imagine kabisa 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 kabisa, mtoto amesoma, sasa ni wakati wa kuajiriwa, unamwambia afrontie, na hii kufrontia ampatii lunch, ampatii fare ya kwenye anakaanga, na mwisho wa mwezi hakuna kitu utampatia. Ati hiyo ni njia ya kumpatia experience ama kumwangalia ama anaweza. Wewe ni Mkenya kama yeye, ni binadamu kama wewe, uko na mahitaji, ako na mahitaji. Si unavaa tu umwambie ile kitu anajua kimoja katikati ya hizi shughuli zako, hata kama ni kupiga kiatu rangi, hata kama ni kuosha nyumba, aosange ya nyumba ya pale, unamwambia afrontie. Juu kama ni kazi, si umeweka kwa nyumba? Kama si kwa nyumba, Si ni kwa uwanja? Kama si kwa uwanja, si uko na masini, zinahitaji kupanguzwa. Lakini usimwambie kuvolunteer ni miezi 3 bila kumpatia kitu chochote. Inakuwa ngumu, ngumu, ngumu. Munatesa watoto wenu. Munawafanya wana lose hope. Wanaona kama hata wakimaliza hiyo miezi 3, kama pia hawatalipwa, wataendelea kudanganywa. Juu anajiuliza, hizi miezi 3 zote, kutoka mwezi wa kwanza mpaka ifike miezi 3, hakuna kitu ushaiona anakifanya mzuri? Ndio ukue wewe huoni haja ya ukue ukimpatia kitu. Tena ule mtoto atafanya miezi 3 na mavazi inaisha na fare na njaa, akiwa anaendelea kuishi na njaa. Haiko sawa. Hapa Wakenya tunafaa tuungane, tuulizane. Kama mtu akiitana harusi inakunjangwa, mbona ukilia wakati uko na shida hausaidiki? Kama ukifanya uhalifu, unatafutangwa mpaka kutafutwa. Unatafutwa, unasema unaambiwa mpaka huwezi ukajificha, na hata ukijificha tutakufichua. Mbona wakati nahitaji usaidizi, hiyo wakati hakuna mtu anapatikana wa kunitafuta? Hata nikipiga nduru na muisikie, hakuna mtu wa kujibu ama wa kusindania, na ikizidi unaambiwa, "Wewe toka hapa, wenda ukakuwa ni mwenda wazimu." Lakini nikifanya makosa, mpaka mkubwa wetu atasoma kwa gazeti na akuje kujionea ni wapi kitendo kilifanyika. Lakini nikimwandikia barua, niko na shida, hana muda wa kuisoma na anijibu. Hata majibu ingekuwa simple tu, "Nimesikia kilio chako, lakini tutaishughulikia, ama nitapanga muda wa kuishughulikia nikipata nguvu." Sasa hakuna hiyo, lakini kwa vitendo, si mkubwa, si mdogo, anataka kuja mpaka kushuhudia yeye mwenyewe na macho yake ati ni Shakahola. Unalipa gari ama mugithi ama ndege ndio uende ukaona Shakahola kwenye kumefanyika vitendo mbaya. Hiyo bidii mbona tusikue nayo ya kutafakari venye watoto wetu wanaangamia sababu ya kukosa kazi? Una imagine kabisa, nimesoma, nimemaliza, alafu ndio nipate kazi, lazima nihongane. Si utengeneze hata kama ni ka project basi. Wacha nihongane, lakini unielewe, sina pesa ya kuhongana. Lakini pesa niko nayo mikononi. Sababu ya nini? Pesa iko kwa mikono. Nikifanya hiyo kazi, si afadhali basi tuandikiane ka agreement kandogo, after kufanya kazi nitakulipa, lakini nihisi nikiwa kazini. Kwa nini jameni, kwa nini tuachilie vijana wetu wakati tunaangamia? Kwa nini tuachilie vijana wetu wakati wanaangamia? Na wewe wakati unajua mzuri sana, hii miaka inasonga, uzee unaukaribia. Hata kama wewe ni chief, utaishi kukuwa chief kweli? Kama wewe ni karao, kwa saa hii unacheza mzuri sana, lakini swali ni je, umeandikwa karao, sasa uko na miaka 2, 3, seme umefikisha miaka 50, lakini hujawahi pata nafasi ya kuandikisha vijana wadogo. Unawaambia hao hawafikishi kiwango ya kukuwa polisi, Unawaambia nenda kunja kesho, alafu dakika ya mwisho unatumiwa kijana kutoka mbali juu ni wa rafiki yako, huyo ndiye anaandikwa kazi. Lakini wa kijiji yako unamwacha pale pale tu, lakini ukizunguka na kiti pale mbele, ai, we ndiye songo. Haina shida. Lakini kumbuka vile tutakuwa tu hatugharamiki, ndio wenzetu waandikwe, hatugharamiki, ndio vijana wadogo waandikwe. Hivyo ndivyo tunaendelea tu kutengeneza wakora. Hivyo ndivyo tunaendelea kutengeneza wavuta bangi. Hivyo ndivyo tunaendelea kutafuta vijana wengi wa kuwaza mambo mabaya. Lakini mkichukua hiyo nafasi ya kufikiria vile tunaweza saidika, ai, hiyo nafasi ya kukua kuna wavuta bangi wengi hamungipata. Juu niko busy na kazi yangu, na kama nitavuta bangi, si labda nikuwe nimeambiwa na daktari, juu nasikianga ni dawa, huenda ikakuwa hiyo wakati itakuwa inaniponya. Lakini kwa saa hii hawaivuti juu ya kupenda, wanaivuta sababu hata mbele ama nyuma hawana. Tunaishi ndio tuishi juu watu wanaishingi. Hatuna future, kesho kutakuwaje? Juu labda Mungu akuje ndio apange tena. Sioni haja ya mtupatie hii mawazo yote. Ni better mtushike mkono vile mnatushikanga mkono wakati tumekuja hii duniani. Mtuelekeze mpaka tujue njia ni hii, ya kupotea ni hii. Sasa nyinyi mnafanya kazi kubwa ya kutushika mikono wakati tumekuja duniani. Lakini wakati naenda kusucceed, kusaidika, unaniachilia. Hata wewe ungeachiliwa, ungesaidika kweli? Ni mzuri sana na ni ya muhimu sana. Kama ni viongozi, ni ya muhimu sana mpaka viongozi wadogo. Raundi hii hatukatai, hata kama ni kiongozi mtoto, hata kama ni kiongozi mzee, mikono tumeinua, tumeinua mikono. Simama utuonyeshe njia juu tunaangamia. Simama utuonyeshe njia juu tunaangamia. Na ya muhimu ni utuambie vile tutaweza kusaidika, ni utuambie vile tutaweza kuandikwa makazi, ni utuambie afadhali tuandikangwe kazi na deni. Hata China si wanatengeneza njia na wanatengeneza na deni, lakini ikishaandikwa, imeandikwa, pesa already itakuja kupatikana. Kwa hivyo nasema hivi, ikiwezekana, kama vile nilisema, ni wakati wa vijana tuungane, ni wakati wa viongozi mjue, ukisaidia, umesaidia kiongozi wa kesho. Na juu wewe si ati utaishi milele. Tunajua tu hautaishi milele, hata wewe mwenyewe unajua hautaishi milele. Juu kulikuweko na wengine na hawakuishi milele. Kulikuweko na wengine na wengine na hawakuishi milele. Na kama hawakuishi milele, mbona wewe uogope kujua ukweli? Wewe mwenyewe hautaishi milele. Na kama hautaishi milele, mbona ukuwe sana unazingatia mambo ya minus kuliko wewe ukuwe unazingatia mambo ya plus? Mambo ya plus ni ile unasaidia vijana. Na usiwaambilie kazi ya leo na kesho imeisha. Waambilie kazi ya kudumu. Na ukiwaambilia kazi ya kudumu, kesho kutwa hao ndio watakusaidia. Wakenya, tuamkeni, tushikane mkono.
Njaa si njaa. Njaa si njaa. Kama wewe unajua namna ya kupika ugali na kukula. Lakini kama hujui ni njaa na itakumaliza, hata kama unga iko na moto iko, juu hujui kupika. Tutafuteni njia ya kusaidia vijana wetu. Asanteni.